Maisha yenu ya dunia na akhera, chukueni mambo matatu haya. Kwanza kabisa, sidqil hadith. Sidqil hadith, mnapozungumza mzungumze kweli, na Muislamu siku zote anatakiwa awe mkweli, mkweli kimaneno, mkweli kivitendo. Kama utakuwa kwa maneno mzuri, kwa vitendo muovu, basi Uislamu wako uko mbali kabisa, uko mbali na mapenzi ya Allah, uko mbali na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huo uongo wako, utapeli wako na kusema maneno ambayo hayana mpangilio, itakuwa ni sababu ya kukuingiza wapi? Motoni. Lakini kama utakuwa mkweli kwa maneno na vitendo, kama ulivyokuja kwa imani madhubuti hapa kwa ajili ya Allah na mtume wake, kila litakalofanywa hapa na kuzungumzwa hapa ukahisi liko vile vile sawa sawa na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa ukalifanyie kazi 100%. Unalizungumza halafu unalifanyia kazi, sio unakuja maulidini tu lakini msikitini huonekani. Unakuja maulidini tu lakini ukifika huko fedhuli wa maneno. Unakuja maulidini tu lakini huna habari ya yatima, huna habari ya mjane, huna habari ya kuamrisha mema wala kukataza maovu. Itakuwa bado hujawa mkweli. Maulidi iwe ni kitovu cha kufundisha kufanya kheri na kusema yaliyokuwa mazuri. La pili, wa adai al-amana, na kutekeleza amana. Amana ni nyingi. Nafsi yako ni amana, na yale yaliyokuzunguka yote ni amana. Hata huu Uislamu tulionao ni amana. Ina maana huu Uislamu ulionao hapa na yale utakaojifunza kwenye maulidi haya yasiishie hapa tu, unapeleka kila pahali. Kwa nini? Kwa vitendo, na hasa hasa kwa mama zetu, hasa hasa kwa mama zetu. Kama watautekeleza Uislamu kivitendo, basi wanaweza kuiongoza jamii katika kheri. Lakini kama itakuwa ni Uislamu wa hapa tu maulidini, wanaweza kupoteza katika jamii. Hata wasomi katika mambo ya siku nasema, ukifundisha mama unafundisha jamii kamili. Lakini kama mama atakuwa ni muovu, basi unapotosha nini? Jamii kamili. La mwisho, husni jiwar, ujirani mwema. Tukitoka hapa iwe ni mafunzo ya kukaa vizuri na hata waliokuwa si Waislamu. Muislamu ni ahaku zaidi kukaa naye kwa wema, kumfanyia wema, kumfanyia ihsani, kumfanyia takrima, kumfanyia yale mambo ambayo yataona kweli huyu ni ndugu yangu kuliko ni ndugu wa damu. Lakini ukishatoka hapa wewe, kama utakuwa mfedhuli, utakuwa jeuri, ukae na watu vizuri, kila mmoja anakulani wewe, itakuwa bado hujafanya lolote wala chochote. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, atupe imani, atupe mapenzi na atujalie tuwe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Na wale wote ambao Allah hajawakirimu kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awape nguvu toka mzuru. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.